Kaza massage. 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 Massage.
Weezy baby.
Massage. Massage. Massage.
Nakupenda.
Steve, nimekusikiza kwa makini sana na nimekuelewa vizuri sana. Nikupe hongera.
Asante.
Maneno yako ni mazuri, matamu na yanashawishi, hasa kwa mwanamke mwenye ndoto za kuolewa. Upo vizuri, ila nikupe pole. Mimi kwa sasa sihitaji mahusiano ya aina yoyote, na cha muhimu na cha msingi kwako, tafuta mwanamke aliye sahihi na si mimi.
Oliver, nipe nafasi angalau hata dakika 3. Na mimi nitakuwa mume bora kwako.
Kwa sasa mimi sihitaji mahusiano ya aina yoyote, ila jambo muhimu na la msingi, tafuta mwanamke ambaye atakufaa Steve, si mimi. Mimi sipo tayari kabisa kuwa na mahusiano kwa sasa.
Oliver, naamini wewe ndo mwanamke sahihi wa maisha yangu na si mwingine. Ndio maana niko hapa kwa ajili yako. Nahitaji mapenzi Oliver, nahitaji unipende. Na mimi nitakuthamini.
Nimeshasema kwa sasa sihitaji mahusiano ya aina yoyote, wala sipo tayari Steve.
Wanangu area lawama, area.
Sasa ilikuwaje mpaka akakubali?
Mimi nadhani mwanzo hakuweza kuamini nilichokiongea. Ila siku zilivyozidi kwenda nikaona acha nimtumie Shabani, maana najua Shabani ni mtu wake wa karibu. Na kweli baada ya kumshirikisha Shabani haikuchukua hata muda, Oliver kama amenipokea na akanipenda na akanipa nafasi katika moyo wake.
Haya, sawa.
Oh, Steve. Yes. Nadhani tayari.
Tayari ushajiandaa?
Yeah, tunaweza kuondoka.
Basi sawa.
Ah, baby.
Yes, baby.
Umeninyoshia vizuri. So, sing. Okay, baadaye.
Haya, poa, baadaye.
Yaani kwa kweli kulala nje kunapunguza uwezo mkubwa wa kufikiria. Yaani jambo linaweza likawa kubwa na likawa hadharani, lakini kutokana na muda wote niliolala hapa nje, aisee, nikashindwa kutambua chochote kinachoendelea eti.
Mungu sio mjinga kukunyima uwezo mkubwa wa kufikiri. Maana angekupa uwezo mkubwa wa kufikiri na kutambua jambo kiwepesi, basi huenda ungejua mengi kuliko hata yeye.
Awe wewe angalia Mungu jinsi huyo huyo alivyokuwa wa ajabu. Yaani licha ya kuninyima uwezo mkubwa wa kufikiria, anko ni none ne uwezo anko wa 10 na lite ichini chi sauti jampu ngunu yo nkima nungunu yo ngosha. Yaani akanipa uwezo mimi wa kutambua jinsia ya umbu kwa kutumia sauti, sio kwa kumuona wala kwa kumshika. Sauti naweza nikajua huyu umbo jike ama huyu umbo dume. Wazungu wanasema Anopheles au Mama Maria. Umeona?
Ngosha ngosha. Yaani kuna watu waongo, lakini wewe umezidi.
Tuachane na hayo. Nina ubuyu. So unajua mimi firizi langu aligandishi ninao hapa. Umeona? So unajua kwamba kaka Steve kaoa mwanamke mwingine. Basi Opa amekuja yumo humo ndani. Sasa inavyoonekana Opa yule mke wa Steve wanafahamiana kindakindaki. Yaani anaonekana wanafahamiana, anamjua vizuri. Na kingine kilichonishangaza, Steve aliporudi Si akaanza kumuita Opa shemeji. Hii no dimano mo hange hii. Hange shemeji ngene hange ingahe.
Kwa hiyo wewe umepewa uwezo mkubwa wa kutambua milio ya mbu, lakini umeshindwa kusoma na kutambua picha ya mchoro halisi inamaanisha nini.
Steve, kama nilivyokuambia kuwa Oprah ni wako. Haina sababu ya kukaa chini eti na kuanza kutafakari nini cha kufanya. Wewe kaa ukitambua kuwa Oprah anakupenda sana.
Neema, mimi nadhani hujamfahamu sana yule mwanamke. Japo ulikuwa ukimkuta hapa. Yule mwanamke ana mawazo magumu sana. Yule mwanamke ana maamuzi magumu sana, ambayo akiamua akipanga jambo anapanga. Sidhani kama anaweza kurudisha moyo wake nyuma na kumtazama mimi. Licha ya kuniambia mimi hanitaki, hanihitaji, lakini bado ni mwanamke ambaye namhitaji sana.
Steve, mimi nishakwambia kuwa Oprah anakupenda sana. Kwa mimi sina sababu kukaa wewe kujikosesha raha kisa Oprah.
Unajua yule mwanamke ana maamuzi magumu sana, na akiamua jambo anakuwa ameliamua, harudi nyuma. Sina uhakika kama Opa anaweza karudi kwangu.
Steve, Steve anakutingisha kiberiti, hajua upendo wake kwako uko wapi. Lakini mimi na imani Oprah anakupenda kwa mapenzi ya dhati.
Sina uhakika kiukweli.
Siku mkishakuwa pamoja, mkishashikamana katika penzi lenu, utakuja kuniambia mimi nipo. Maana nakuwa unakosa furaha. Basi jaribu kuniamini ninachokwambia kuwa Oprah anakupenda kweli.
Sawa.
Si unamfahamu Shabani rafiki yake na Steve?
Ndiyo namfahamu.
Yule ndiye mume wake Oprah kwa hivi sasa.
Hey! Ah, wewe. Wewe acha kunifunga funga bana, kuniona mimi za mwami bwana. Yaani mimi Shabani namjua vizuri. Yaani Shabani namjua mimi leo hii. Rafiki mkubwa wa Steve leo hii eti aje kumuoa Opa.
Yaani tatizo lako wewe ngosha ni mbishi, ni mbishi, ni mbishi. Sasa wewe baki na ubishi wako hapo hapo.
Wewe usinifanye mimi za mwamwa wewe. Huyo hawe, mimi najua Shabani hawezi kumuoa kabisa Opa. Wakati anajua shemeji wabo ni rahena ngana hankibubu mashemeji.
Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unatereza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaa unanichonesha,
Brown,
Yes, mami.
kisa kaza masaa natoka.
unajua nilichokuitia hapa,
Sawa sawa.
najua nimekumisi sana na ni siku nyingi hatujaonana mimi na wewe. Kikweli nimemisi kila kitu cha kwako,
Naelewa hilo mama.
nimemisi uwepo wako, nimemisi pia nyimbo zako na yale mashairi ya kunibembeleza.
Naelewa sana. Sawa.
Hasa hasa kwa kipindi hichi ambacho mimi nipo mbali, nilikuwa hujui nilipo, lakini mi naona haina tatizo kuhusu hilo.
Sawa mama.
Kikubwa tumeshaonana,
Ya, naelewa mama wangu.
unajua navyokupenda, si ndio?
Ya, nalielewa.
Sawa,
Halihitaji kukuhadisia.
naomba unipe kitu japo hicho kimoja ili nafsi yangu itulie.
Ya, utapata.
Aidha uniimbie nyimbo nzuri au neno lolote lile zuri la kunibembeleza ili nafsi yangu iridhike.
Yes. Still today utapata nyimbo. Utapata nyimbo. Takupa neno zuri tamu. Still anytime ukiwa umekaa utanikumbuka. Na imani.
Kweli?
Yeah, real mami.
Nalisubiri.
Okay, still the way ninavyokupenda nalijua haihitaji kuhadisia. Nakupenda. Nakupenda tena zaidi ya sana. Natamani ile furaha iliyopotea kwa kipindi tulichokuwa mbali, na imani itajirudia tena.
Nadhani pia ushanisamehe kwa kilichotokea.
Yeah, sana. Yes.
Oh. Sasa hizi sasa oh, so una simu yako karibu?
Salama kwa
Mm.
Yeah. Ah, Brown, be free.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, heri lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kitani.
Nipo ndani.
Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaikae unani
Shemeji. Ndiyo basi. Vipi wazazi hawajambo huko kijijini?
Nyumbani bwana kule ni wazima. Wazazi bwana wazima, wanashukuru Mungu, sema wanasikitika sana. Mmewatupa ni kama vile mtupa jongoo na mti wake.
Hapa na shemeji. Sema hapa majukumu mengi, tunapambana, kazi nyingi.
Ah! Na mji kila mtu askari, utasikia tunapambana bwana, tunapambana bwana. Mji huu hatari sana.
Kawaida tu shemeji. Vipi wazazi wanaendeleaje?
Ah, kwa hiyo tunashukuru bwana. Unakumbuka shamba langu la bondeni kule la mahindi? Nimepalilia vizuri sasa hivi yako hivi.
We.
Kwa kama utafanikiwa kuja kule utakula mahindi shemeji. Ah, muda mrefu sana.
Ishapaliliwa kabisa.
Utafanikiwa kula mahindi.
Siku moja tutakuja. Tutafanyia surprise yani.
Yaani kweli.
Habari zenu?
Salama.
Kaka vipi? Mbona mgeni haraka haraka? Ina maana tu kuniambia amekosa hata muda wa kupumzika?
Sasa unataka nibaki? Unataka nibaki? Anakutania wala. Nimekuja muda mrefu hapa bwana. Kwa hiyo zangu nyumbani kule.
Shemeji yangu huyo. Kwa hiyo amekuja kwa Opa. Kwa hiyo nampeleka kwa Opa.
Ndio. Na shemeji yangu unavyomuona huyu zamani alikuwa mweusi sana.
Kwa hiyo
Sasa hivi anakunywa maji anang'aa. Shemeji.
Mimi siwezi kuvumilia maumivu. Kama vipi ondoka tu. Mimi ni mwanaume. Mambo gani unanifanyia wewe bana? Kila siku wewe ni wewe tu, mara kesi hiki imetoka hiki imefanya hiki. Ah. Kila siku maumivu wewe tu, kila siku hii nini sasa?
wanangu, heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, heri ya lawama kuliko kugunwa kitani. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi.
Bora tuachane tu. Nimekustai tu hapo, umekaa unakula unafanya chochote kile, bado unaletea mambo ya kijinga kijinga.
Massage, massage.
Asalamu alaykum ndugu zangu Waislamu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa sapoti mnaoendelea kutupatia. Mmekuwa ni watu wa faida sana, mnajitolea na mnatufuatilia kila hatua tunayoipiga. Kikweli sina cha kuwalipa, lakini naamini Mwenyezi Mungu atawalipa. Ila tu naomba nitoe pia shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye umeamua kusubscribe YouTube channel yetu ya Mera Media, ukiamini utakuwa karibu na vitu vizuri. Shukrani sana. Lakini pia kama hujaweza kupata bahati ya kusubscribe, naomba nitumie nafasi hii kukuomba uweze kusubscribe kwa mengi mazuri, na hakika utajifunza, utaburudika na utaelimika. Sisi tupo kwa ajili yako. Slogan yetu iko hivi: kuna mtazamaji pasipo Mera Media, lakini hakuna Mera Media pasipo mtazamaji. Thanks.